Katika watu wanazijua Yanga sasa wamebaki watu wazima wanaijua Yanga vizuri, wanaijua Simba vizuri. Mimi ni mmoja wao.
Simba.
Simba yule nimebaki peke yangu Afrika nzima.
Kwa hiyo
Najua na nawaambia kabisa kesho Simba anafungwa na Yanga na anafungwa kweli. Tarehe 3 mwezi wa 7 niliwaambia Simba siji uwanjani. Kesho tutafungwa na Yanga, wakakataa. Tukafungwa kweli. Mimi niliangalia na mke wangu nyumbani.
Ya ligi.
Hii ya Luya juzi nimesema itakuwa draw. Kuna goli moja tu analigombea Simba analitaka, Yanga analitaka. Matokeo yake
Tu anaweza kana wakawa na wasiwasi, mbona Mwanza hujaenda? Au ndo anaweza ikatokea
Shabana.
ndio maana hujaenda Mwanza.
Ndio maana sijaenda Mwanza. Kwa hiyo ni kazi ngumu kidogo. Kwa hiyo nimeomba radhi. Na wenzangu wapo wanatosha, haina garantii. Simba hana garantia kumfunga Yanga, wote wanakwenda kucheza. Kitakachotokea, chochote kitakachotokea kinawezekana kutokea.
Na Mwina umeshtuka mzee wangu, hujaenda Mwanza. Kashogi umemsikia Mwina Kaduguda?
Mzee mzima huyo.
Amechungulia.
Mzee mzima kachungulia.
Kashogi wewe unasemaje? Wewe si Simba lia lia Kashogi.
Mimi Simba kweli, sisemi uongo. Mimi Simba, unajua kikosi chetu tuongee ukweli, unajua tuongee mpira, tusiongee ushabiki.
Bla bla.
Unajua Yanga wako vizuri. Wako vizuri na ndio maana ubingwa anauchukua mapema wa Premier League msimu huu. Wewe unafikiri pamoja kwa tumechukua mara 4 tulikuwa tutaki kuchukua mara ya 5?
Kwa hiyo nyie dhofu wale hali.
Yaani nyinyi sasa hivi mnapumulia mashine.
Kwa kweli sio mashine. Tunapumua kawaida. Ila kweli hali yetu sio nzuri. Hali sio nzuri.
Mmekiri hilo.
Hali sio nzuri, lakini kutokana na spirit ambayo tutakuwa nayo kesho.
Kwa hiyo Kashogi, kesho Simba mkifunga ni fluke.
Sio fluke. Ni spirit.
Yaani ni spirit.
Yes.
Walter Israel, njoo hapa nani kusikia.
Kesho mechi yetu ya kesho tunaenda kucheza.
Ndio.
Tunacheza kama sisi ndio tunataka tuendelee kuishi duniani.
Yaani nyie kesho mnaingia kama underdog.
Tunaingia kama underdog, lakini ndio tunataka tuendelee kuishi duniani.
Ngoja hapo kwenye underdog taratibu.
Yes.
Maana unajua kuna vitu lazima viende duniani.
Kashogi kesho.
Kashogi kabisa na juisi yake ameibeba mkononi. Kashogi amekuja hapa na juisi yake amebeba mkononi.
Hii special hii.
Amekiri special ya nini? Tulia, achana special.
Special hii, wewe tulia.
Twende.